Representative wa women rep? Any representative wa women rep? Ni mmoja ataongea, wengine wanapeana jina ama wako introduced. Utalii.
Mwenye museo na mavinda onthe aume nenda muwete syitwa mwikalite nthi.
Kwa familia ya Daktari Clergy, His Excellency Second Deputy President Rigathi Gachagua and your family, all protocol observed. God is good and all the time. Kwa majina mi naitwa Charles Philip, mi nimetoka pande ya huko juu kwa mlima Mbooni, na mimi ndo secretary wa NGCDF Mbooni constituency. Thank you.
Bernard Masila, Kisau Kiteta Ward Coordinator.
Daniel Peter, Mbooni Ward.
MC Caleb from the Office of Member of Parliament, Mheshimiwa Erastus Kivasu Nzioka.
Kwa viongozi wetu, kwa majina ni Mutalii Ute Kamera na ile official ni Gideon Chalo Musoka. Mi ndio coordinator wa ofisi ya mjumbe wa Mbooni Erastus Kivasu Nzioka, hii wodi ya Kalawa. Nataka kusema hivi. Kwanza siku ya leo tuko na sherehe za Agnes. Na nafikiria ndugu yangu Bishop Mulinge alikuwa anatufunza Sunday school kwa ile mti. Ile mti hapo Bishop ndio alianzia. Alikuwa mwalimu na tumeona sasa ameendelea na amefanya mambo ya maana. Kwa family kuachwa na mama yetu ni jirani yangu hapa, ninasema pole sana. Nimeongea na mheshimiwa asubuhi, kulikuwa na michezo pande ya Mombasa na ameamka huko na akaniambia atajaribu sana aone kama atafika. Na pale masaa nimeona imefika, naona ni kama haitawezekana. Kwa hivyo nitapeana rambirambi za Mheshimiwa Erastus Kivasu Nzioka kwa family ya Muia. Ya pili niseme hivi, Riggy G, leo tuko na raha sana. Hao watu wote unawaona hapa wanakuonea kwa TV, kwa Nation na kwa masimu. Lakini leo tuko na wewe hapa. Life life. Hiyo kitu ya kwanza, hiyo ni kitu ya maana kuwa hapa kwetu Ukambani. Tukikuona macho kwa macho. Mambo ya simu sasa imeisha. Kwanza nimechukua picha yako niko nayo. Ile kitu ya pili, sisi ni wapiga kura. Na ile mambo viongozi wote wanapita wanafanya kila mwaka, sisi tunaona. Riggy G naweza sema pole kwanza. Ile mambo yote umetendewa tulikuwa tunaiangalia kabisa. Lakini wewe umesimama msimamo mmoja na huyu mwananchi wa kawaida. Wakati tunapiga kura tunachagua viongozi wenye watakidhi matarajio ya mwananchi, lakini sio tumbo zao, si ni kweli? Ama mambo yao ama familia yao. Lakini ukasimama na ukweli, ukasema raia wa kawaida wanaumia. Ile kitu huku sahau, ilikuwa inasemekana tutatoka chini tukienda wapi? Rigathi alibaki hapo chini. Watu wakakimbia wapi? Na si tuko na macho na tunaona. Kuna kitu ingine nimeona imeendelea na hiyo kitu ni mzuri. Kuna mahali tulienda huko Nairobi kwa mambo ya ngema. Hiyo kuungana ni kitu ya maana kwanza. Tunapaswa tuelewe. Na wakati mko mnasema Mount Kenya, mnasema na Ukambani, Mount Kenya, Ukambani, South. Tunaelewana? Wakati mnasema Mount Kenya, mnasema Mount Kenya, Ukambani, South. Maanzo kina wale wengine viongozi wetu wa hapa Ukambani na kina Kalonzo, sisi tuko nyuma ya Kalonzo. Na venye tumevima sasa kama wapiga kura, Riggy G, kaa na Kalonzo, ongea na yeye, mambo itakuwa sawa. Tumeelewana? Kwa hivyo kwa hiyo mambo mingi ya mambo ya ambulance na nini, hiyo sitaongelea. Maanzo ametumwa. Tuko na shida mingi sana. Na hiyo ni ya ukweli. Tusaidie. Asante sana.
Thank you very much. Niko na two apologies.
Apology ya kwanza ni kutoka kwa Mheshimiwa Rose Museo, utapeana.